Top TV, Truth of the People.
Mtazamaji, wasemao husema kwamba utamu wa mvinyo unaongezeka kadri ya mvinyo inavyohifadhiwa kwa miaka mirefu. Anayethibitisha kauli hii si mwingine bali ni raia wa Ureno na mchezaji wa Juventus Cristiano Ronaldo, kwani kadri ya miaka zake zinavyoongezeka ndivyo anazidi kuimarika kimchezo. Karibu katika Bohari la Spoti ndani ya runinga ya Top TV ukiwa nami Elvis Wafula, na hii leo katika jengo ameweza kuingilia ni mdadisi wa spoti nguli huyu anajulikana kama vile Mwas Junior. Na mwenzangu Mwas Junior, hali yako iko vipi?
Hali yangu nzuri, nashukuru tena kwa kunialika siku ya leo, wakati ambapo tunaona hatua za makundi zimeweza kukamilika na tumehudhuria mechi kadha wa kadha ambazo zimekuwa nzuri na za kufana zaidi.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Naam, mtazamaji, kumbuka kwamba Bohari la Spoti inaletwa kwako kwa hisani ya Odibet na uko ndani ya runinga ya Top TV. Kumbuka kwamba alama ya reli ni Top TV na alama ya reli Bohari la Spoti na alama ya reli ni @ElvisWafula_official. Na Mwas Junior, umeweza kusema kwamba mechi timu hizi zimeweza kuingia katika ratiba ya mchuano ya muondoano, na timu ambazo zimeweza kuingia katika ratiba ya muondoano ni kama vile Italia, tunayo timu ya Wales, tunayo timu ya Ureno, tuna Croatia, tunayo timu ya Sweden, Uingereza, Ufaransa, Uholanzi, kuna timu ya Czech Republic, tuna timu ya Switzerland, tuna Ujerumani, kuna timu kama vile Ukraine, tuna timu kama ya Uhispania, tuna Ubelgiji, Denmark na timu ya Austria.
Ndio.
Mechi hizi zimeweza kuratibiwa kuweza kufanyika kuanzia hapo kesho siku ya Jumamosi, na tukienda katika mechi ya kwanza hapo kesho, Italia watakuwa wanapiga dhidi ya Austria. Mechi ile kati ya Italia na Austria, unaiona itakuwa mechi ya kiwango gani?
Ndio itakuwa mechi ya kufana kwa sababu tukiangalia pande zote mbili ni timu ambazo ziko na wachezaji tajika, lakini tukiangalia katika hatua za makundi ambavyo Austria imekuwa kidogo inasuasua siku ya kesho, na nitawapatia upato timu ya Italia kwa sababu tumeona wamekuwa na mchezo mzuri.
Ndio. Naam. Naam.
Kitambo tulikuwa tunajua Italia ni timu ambayo inakaba sana, lakini kwenda mbele kidogo ilikuwa shida kwao. Lakini sasa tunaona wameimarika kwenda kushambulia, wanapata mabao na pia wana mchezo mzuri, wana wachezaji wazuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo siku ya kesho nawapigia upato Italia kuweza kuondoa wale Austria. Ndio.
Namna ukiangalia kikosi hiki cha Italia, pengine tukiweza kudadisi kwa haraka haraka tu, kuna kijana kama vile Marco Verratti aliweza kujumuishwa baada ya kukaa nje mechi za kwanza mbili.
Ndio.
Naye tuna kijana kama Ciro Immobile vile, kijana kama Insigne waliweza kukaa nje hii mechi ya mwisho. Unaona kwamba mwingiliano wa Marco Verratti yeye kukosa mechi zile mbili za kwanza, anaingia katika mechi ya tatu atakuwa anapatana na Insigne na Immobile. Unaona uzito wao utakuwa vipi kwa timu ya Austria?
Timu itakuwa nzuri, lakini kwanza hatujui ni nafasi gani ambao huyu Verratti atakuja kucheza, kwa sababu tunajua siku zote Verratti anacheza kwa ile tunasema defensive midfield ambayo imekuwa ikipigwa na yule Jorginho wa Chelsea na amekuwa na mchezo mzuri kwa zile mechi mbili za kwanza.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hivyo hatujui, tumeona pia huyu Locatelli amekuwa akifanya vizuri.
Kuna kijana Locatelli yule.
Kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana kwa ule kocha kumuondoa mchezaji yote kwa hivi sasa ndio aweze kumweka yule Verratti, lakini tunajua Verratti ni mchezaji mwenye ana tajriba, mchezaji mzuri, amecheza miaka mingi.
Ndio.
Kwa hivyo sijui kocha ataamua kivipi pale, lakini tunajua wachezaji kama Insigne ni wachezaji ambao hawakutegemewa kwenye kile kikosi cha Italia.
Naam.
Immobile pia tulisema hatuwezi mabao mawili, tumesema ni mchezaji ambaye hatuwezi kumwacha nje tukitaja wachezaji wazuri.
Immobile hadi kwa sasa ameweza kupiga mabao mawili. Ndio. Naam.
Kwa hivyo itakuwa ni tutasema kuteua kile kikosi itakuwa na shida kidogo kwa ule kocha.
Ndio.
Ndio.
Mara ya mwisho tukiwa nawe hapa uliweza kusema kwamba timu ya Denmark ingawaje walikuwa wanashikilia mkia katika kundi lile, uliweza kusema kwamba wataweza kufuzu, na ni kweli siku ya mwisho waliweza kumlabua Russia mabao 4-1 na wakaweza kufuzu. Na katika mechi ile kijana yule Christensen kutoka katika klabu ya Chelsea aliweza kupiga bao la kimaajabu pale, bao la tatu kuisaidia hii timu ya Denmark kuweza kuingia. Denmark kwa sasa wameweza kupewa timu ya Wales. Wales ina mibabe pale mbele, kuna kijana kama vile Gareth Bale, kwa kijana yule Daniel James na Aaron Ramsey watakuwa wanaongoza kikosi kile cha Wales. Ukiona timu hii ya Denmark itaweza makali ya Wales kweli?
Kidogo Denmark ni timu nzuri kama tunavyojua, ingawa nilisema nitarudia tena ile mechi ya kwanza ambao waliweza kupigwa na Finland.
Ndio.
Kidogo unajua kuna ule mshtuko ambao ulitokea baada ya yule
Ya Christian Eriksen ndio.
kuanguka kwenye uwanja.
Naam.
Ndio tunajua ni kikosi kizuri, kina wachezaji wazuri. Kidogo mi naona wana Wana mchezo mzuri na wanadhibiti kidogo kinguvu wale Wales.
Ndio.
Wales tunaona ni timu ambao kidogo wachezaji wengi pale tunaona wanacheza EPL, lakini sio zile timu kubwa, wengine wanacheza kule Championship.
Ndio.
Kwa hivyo wachezaji wa kutegemewa sana pale unakuta ni yule Aaron Ramsey, Gareth Bale na yule James kidogo, ingawa kwenye klabu wapati zile mechi nyingi.
Aaron Ramsey. Ndio.
Kwa hivyo kidogo naona Denmark wanawadhibiti wale Wales kinguvu kidogo kimchezo.
Naam.
Kwa hivyo kwenye ile mechi na nafasi kubwa wanapigia upato wale Denmark kuweza kuwapiga wale Wales.
Unapigia upato? Unapigia upato Denmark kuweza kumlabua Wales.
Ndio.
Ndio, tukiangalia mechi nyingine ni kwamba Croatia atakuwa anapiga dhidi ya timu ambayo wewe kidogo unaipigia upato, unaona kana kwamba Uhispania watakuwa wanatua taji. Uhispania anapiga dhidi ya Croatia.
Ndio, kidogo pale tukiangalia zile timu mbili ni timu ambazo zina uzito kidogo.
Naam.
Tukiangalia Croatia hawajabadilisha kile kikosi chao ambacho walicheza nacho kombe la mwaka wa 2018 pale Urusi, lakini tunaona ukiangalia kama safu yao ya ulinzi kuna yule Lovren na Vida, ni wachezaji ambao wamecheza pamoja kwa muda mrefu, kwa hivyo wanaweza kudhibiti ile ngome vizuri.
Ndio. Ndio.
Na ukiangalia shida Spain ndio wanacheza ule mchezo mzuri, lakini ukiangalia mshambulizi wao yule Morata hajakuwa na Gerard Moreno anafanya kazi yake vizuri, lakini si kufikia saa hizi Gerard Moreno hajacheza ile tunaweza sema center forward pale.
Ndio. Na Gerard Moreno pale mbele. Alvaro Morata kidogo ndio unasema ana ndio. Ndio.
Zile nafasi imekuwa ikipatiwa yule Morata, na tunaangalia kufikia sasa amepata goli moja na amepoteza nafasi nyingi sana.
Alvaro Morata zaidi.
Ndio
Unaona kwamba Morata kuweza kupoteza nafasi katika mechi ni kama itaiponza Spain dhidi ya Croatia.
itaiponza Spain kwa sababu inakaa yule kocha wao yule Luis Enrique anamwamini sana. Unajua kuna wale wachezaji ambao tunasema ni wachezaji wa kocha, yaani hata ule mchezaji kiwango chake kiwe chini aje atacheza kwenye ule mchezo yani, unaona.
Ndio.
Morata lazima aanze kwa kikosi cha yule Luis Enrique. Na uliona ile mechi ya pili kwenye makundi ambapo walifunga bao, alikimbia kusherehekea nani?
Luis Enrique. Ndio.
Luis Enrique.
Luis Enrique niliona.
Kwa hivyo ni kuonyeshana pale kuna uhusiano kidogo ambao yule Luis Enrique mchezaji wake ambaye anatambua sana ni yule Morata.
Anategemea sana ni yule Alvaro Morata.
Na kidogo inaweza fanya Spain kuondoa, iwapo hata mpumzishe yule Morata kwenye mechi ijayo, kidogo Spain wanaweza toka kwa urahisi sana.
Ndio.
Kwa tunaangalia Spain kwenye safu ile ya ushambulizi, wako na wachezaji wazuri sana wenye makali ambao wanakaa nje.
Spain wanza toka. Ndio.
Kama tulikuwa tunaona mechi ya kwanza, mtu kama Sarabia alikuwa anaanzishwa kiti, na ukiona akiingia kwenye ile mechi analeta mabadiliko.
Alikuwa anaanza nje. Ndio.
Kwa hivyo wachezaji kama wale ndio ambao wanafaa kuanza zile mechi za Hispania.
Na kikosi hiki cha Uhispania tuingilie katika safu ile ya kati.
Ndio.
Nahodha yule Sergio Busquets hakuwepo mechi mbili za kwanza, akaweza kuja mechi ya mwisho.
Na amerejea. Ndio.
Tuna kijana kama vile Cesar Azpilicueta kutoka Chelsea, hakuhusishwa sana mechi mbili za kwanza, ila mechi ya mwisho aliweza kuhusishwa.
Ndio.
Kijana pia Eric Garcia mechi mbili za kwanza hakupiga, ya mwisho akapiga. Unaona ni kama kuna mabadiliko fulani waliweza kuleta kwa kikosi katika ile mechi waliocheza dhidi ya Slovakia ile ya mwisho na kuweza kushinda mabao 5-0. Unaona kwamba vijana hao wataweza kusalia katika kikosi dhidi ya Croatia?
Watasalia kwenye kile kikosi kwa sababu tukiangalia yule Sergio Busquets hakuna, ni mzoefu, hakuna mchezaji mwingine pale kwenye kikosi cha Uhispania ambaye anaweza cheza kama yeye.
Ndio, ni mzoefu. Ndio.
Ingawa kidogo yule Thiago Alcantara anakaribia kucheza kama Sergio Busquets.
Ndio.
Huwezi mlinganisha mchezaji kama Rodri. Ndio mposa nimekuambia kuna wale wachezaji ambao inakaa kocha anawapendelea kidogo.
Anawapendelea.
So ukiangalia kidogo Rodri na Thiago Alcantara, Alcantara mchezo wake uko juu kidogo wa Rodri.
Uko juu ya kushinda yule Rodri.
Lakini siku zote yule kocha anamwanzisha Rodri. Na pia ukiangalia kwenye safu ya ulinzi mechi za kwanza mbili, yule Luis Enrique alikuwa anamtumia Pau Torres na yule Laporte.
Ndio. Ndio.
Wale ni wachezaji wawili ambao wanatumia mguu wa kushoto wote wawili.
Miguu ya kushoto wote. Ndio.
Kidogo tunasema ukiangalia kama ni mdadisi wa soka unasema ile inaleta imbalance kwenye kile kikosi.
Ndio, pale katika safu ya ulinzi.
Ndio.
Naam.
Na ukiona hii mechi ya mwisho ambao walileta yule Raul anaitwa Eric Garcia.
Raul Garcia. Eric Garcia yule.
Ndio. Tunaona mechi walicheza vizuri na hawakuweza kuconcede bao hata moja, lakini kidogo tuliona pale yule kocha kidogo hakuwa anamwamini yule Eric Garcia, kwa sababu iwapo alikuwa anamwamini
Naam. Eric Garcia hangemleta Pau Torres mechi ki.
angemleta, angemchezesha Cesar Azpilicueta, kwa sababu tukiangalia mechi za kwanza mbili alikuwa anamchezesha yule Valverde, na Valverde alikuwa, Llorente alikuwa anacheza vizuri sana.
Cesar Azpilicueta na Llorente kule mwisho. Ndio. Naam, naam.
Tukiangalia kupanda, kwa sababu wale Hispania wanataka mtu wachezaji ambao wanashambulia sana, lakini tuliona aliweza kumleta yule Cesar Azpilicueta.
Naam.
Aliona pale anahitaji uzoefu, mtu ambaye atamsaidia huyu Eric Garcia kukaba.
Ndio. Naam.
Lakini naona wale wachezaji wataenda kwa ile mechi ya Croatia, wale wachezaji ambao walicheza kikosi ya Slovakia wataendelea tu kuanzia ule mchezo.
Naam. Mechi ya Slovakia watabaki.
Ndio.
Na mechi nyingine ni wale waliongoza katika kundi la Spain ni Sweden, watakuwa wanapiga dhidi ya Ukraine. Ukiangalia timu zote mbili hizi kwa uzito fulani, Ni kwamba hawana wachezaji wengi wazuri. Kila kikosi kina wachezaji tutasema ni wachache wazuri. Ukiangalia kama kikosi cha Sweden kuna kijana kama Alexander Isak pale kwa mashambulizi. Tukiingia pale katika safu ya kati kuna kijana kama Emil Forsberg. Kisha huko tukiangalia katika safu ya ulinzi kwa kijana kama Victor Lindelof. Ukiingia Ukraine wana shida kama ile ile, wana Zinchenko na wana kijana Yarmolenko na yule mshambuliaji wao Yaremchuk. Ukraine na timu ya Sweden, nani atakuwa anabeba siku?
Nikiangalia upande wa Ukraine tunaona wale wa kufungwa, yes wanafungwa, lakini pia wanategemea huduma zake yule Yarmolenko ambaye siku zote hatuwezi mtegemea kukupatia.
Ndio.
Yes, amefunga mabao mawili, lakini huwezi sema ni ule mchezaji unamtegemea vile sana.
Ndio. Naam.
Na ukiangalia ile safu ya ulinzi ya Sweden wanakaba sana.
Ndio.
Yule Lindelof amekuwa akifanya
Akiongoza kikosi pale nyuma.
vizuri sana, na ukiangalia pia pale kwenye safu ya midfield Forsberg pia ni mchezaji ambaye ana tajriba sana.
Ndio. Ndio. Naam.
Na pia yule Isak kidogo, ingawa hana uzoefu sana, ni kijana ambaye tunaona anasumbua.
Ndio, anasumbua kabisa.
So
Amekuwa anakuja kwa kishindo katika dimba hili mpaka kwa sasa.
ndio. Na pia kuna wachezaji kama kina Cresson ambayo tumeona wamekuwa wakifanya vizuri kwenye vilabu vyao.
Ndio.
Kwa hivyo kidogo naona kwa maoni yangu wale Sweden wanawazidia wale Ukraine maarifa.
Naam.
Kwa maoni yangu nawapigia Sweden upato.
Naam, kuna kijana anapigia Shakhtar Donetsk Marlos. Yule raia wa Brazil lakini kachukua uraia wa Ukraine.
Ndio.
Kidogo hajakuwa akihusishwa pale mbele, wamekuwa wanamuhusisha sana Yaremchuk na kijana yule Yarmolenko. Unaona kwamba Marlos inafaa katika mechi hii dhidi ya Sweden ahusishwe kidogo?
Aja pia inalingana na vile tactics za kocha ambavyo kocha anajua kuna mchezaji huyu nikimleta hapa atanichezea jinsi ambavyo nataka.
Nataka.
Ule mchezaji anafanya vizuri kwa klabu yake, labda anatumia zile tactics tofauti na ule kocha. Kwa hivyo kila kocha anacheza na mchezaji ambaye anajua kwenye hiki kikosi changu nahitaji huyu na atanipa hii ili jinsi ambavyo nataka.
Ndio. Ndio. Naam.
Kwa hivyo
Kauli ya mwisho kuhusu mechi hiyo Ukraine Sweden, nani anapita na siku?
Sweden ndio.
Sweden bila shaka. Naam, mtazamaji, wacha tuweze kupunga unyunyu. Tutakuwa tunarejea na mechi nne zilizosalia, tuweze kudadisi mbio mbio, kisha tuweze kufunga mchakato mzima.
Top TV, truth of the people.
Cheza Odi Live. Wekelea GG, unders, overs and many more game ikiendelea. Play over 9,000 live games on the fastest live betting experience in Kenya. Na beti ikiingiana unalipwa pap, usiachwe nyuma. Cheza Odi Live at odibets.com. Odibets, bet extraordinary.
Shukran sana mtazamaji, kama ndio ungana nasi, kumbuka kwamba mambo bado ndio mkoko wa alika maua tu. Tunaingia katika awamu ya pili, awamu funga kazi. Kumbuka ndani ya jengo ni Bohari la Spoti, uko ndani ya runinga ya Top TV. Ndani ya jengo niko na mdadisi wa kila siku, mdadisi shupavu, huyu ni Mwas Junior. Na Mwas, tulikuwa tumeongelea mechi nne, zimebakia nne.
Ndio.
Mechi ambayo tunaenda kuangalia kwa hivi sasa ni mechi kati ya Ufaransa, bingwa wa dunia mwaka 2018, anapiga dhidi ya Uswizi. Unaionaje mechi ile?
Ile mechi kwangu, uzoefu ambao Ufaransa wako nao nawapigia upato, kwa sababu ukiangalia timu ya Switzerland pia kwenye zile hatua za makundi imesuasua kidogo, hawajakuwa na makali ambao tulikuwa tunaona kombe la dunia la mwaka 2018.
Ndio. Naam. Ndio.
Walikuwa na kikosi kizuri, wanafanya vizuri, wanapata mabao, lakini kwenye hatua za makundi tumeona kidogo imekuwa vigumu kwao kupata yale magoli, na pia kwa hiyo wamebahatisha tu, yani kwenye kile kikundi wamepata ile bahati kwa sababu mnakuta mpaka wale best rules walikuwa wanaondoka kwenye kile kikosi.
Ndio. Ndio. Naam.
Kwa hivyo kwenye ile mechi Ufaransa tu siku zote mi naona kwenye ile mechi wataweza kuwapiga wale wana Switzerland.
Ndio.
Ndio.
Na tukidadisi vikosi vyote viwili, kikosi cha Ufaransa, Paul Pogba paka kwa sasa wengi wanakisia kwamba ndiye amekuwa mchezaji wa dimba hili paka kwa sasa, mechi zilizopigwa.
Mchezaji bora. Ndio.
Ndio. Alafu tukiangalia pale mbele safu ya ushambulizi, Karim Benzema hadi kwa sasa ana mabao mawili. Na ukiangalia Ufaransa wana mabao matatu kwa ujumla ambayo wameweza kufunga, tukitoa lile ambalo waliweza kufungiwa na Ujerumani. Hao Ufaransa unawadadisi vipi pale mbele Kylian Mbappe na Karim Benzema kutumia zile huduma za Paul Pogba?
Ndio, kurejea kwake Benzema tulikuwa tunatarajia kutaongeza makali pale kwenye kikosi cha Ufaransa, lakini pia tunaona amerejea pale na wachezaji ambao tulikuwa tunategemea kwamba watamsaidia kwenye safu ya ushambulizi kama Kylian Mbappe, kidogo mchezo wake umekuwa chini kidogo.
Ndio. Naam. Ndio.
Sijui tutasemaje. Hao wachezaji siku zote mimi nasema
Unasema
Mbio mingi, mbio zimekuwa nyingi.
Unasuta mchezo wa kukimbia kimbia ovyo ovyo.
Kukimbia sana nasuta mchezo wa kukimbia kila saa, kwa sababu pia sasa ukiangalia kuna hii mitambo ya VR imekuja.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo kidogo ukishakimbia pale kidogo ushapita offside.
Ndio. Ndio.
Unapata mchezaji kama yule, alafu upate ile timu inacheza high defense line.
Ndio.
Unapata yule mchezaji Kylian Mbappe hata akipata zile nafasi mara nyingi anajipata ako ameotea.
Ndio. Naam.
Na kidogo tuna ni mchezaji ambaye kwenye zile chenga huwezi mtegemea sana.
Ndio.
Nafasi finyu ambazo anapata kidogo moja mbili hazitumii vizuri.
Naam. Naam.
Hivyo ni mchezaji ambaye tulikuwa tunategemea kwamba ataweza kufanya sawa ukilinganisha na fomu yake ambayo amekuwa nayo kwenye kile kikosi cha PSG.
Ndio.
Lakini kufikia sasa hatujaona hayo. Sijui kama atainuka kwenye hatua hizi za muondoano au bado atacheza jinsi ambavyo amekuwa akicheza kwenye hatua za makundi.
Naam. Amekuwa akicheza mechi za makundi.
Ndio.
Naam, kijana Xherdan Shaqiri huyu kijana wa Uswizi na Granit Xhaka. Hatari gani wanaleta kwa kikosi cha Ufaransa katika mechi hii?
Ndio, wale ni wachezaji tunajua wana tajriba na pia ni hatari ukiangalia kwenye kikosi cha Uswizi, lakini pia kwenye kile kikosi unaona ni wachezaji wale wawili.
Ndio.
Kwa hivyo ukiangalia ule uzoefu ambao uko kwenye kikosi cha Ufaransa, kudhibiti wale wachezaji ni rahisi sana, ni rahisi sana.
Naam. Naam. Itakuwa ni rahisi. Ndio.
Ukiangalia kama Shaqiri wanamtumia kama attacking midfielder namba 10 pale, yako na kazi pale na Kante.
Naam. Ndio.
Ukiangalia mtu kama Granit Xhaka pale ni Pogba na Tolisso ama Rabiot.
Granit Xhaka ana Paul Pogba. Ndio. Ndio.
Ile ni kazi rahisi itakuwa kwa kuwadhibiti pale.
Ni kazi rahisi kwa kuwadhibiti wale vijana wawili.
Kwenye ile mechi hata unaweza kuta Uswizi hata ile shot on target hakuna.
Hata moja.
Hata moja hakuna.
Naam, mechi nyingine ni Uholanzi dhidi ya Czech Republic. Czech Republic walishtua watu wengi sana katika wanaotazama fani ya mpira, ukizingatia kwamba wengi walikuwa wanatarajia Uingereza na Croatia kuweza kupenya katika kundi ile na Czech Republic pengine wangemaliza nyuma ya Scotland, lakini wakaweza kupenya kuingia katika mechi hizi hatua ya muondoano.
Ndio.
Kwa sasa wanapiga dhidi ya Uholanzi.
Czech Republic nikianza ni kusema ya kwamba mechi ambao walishinda moja dhidi ya Scotland ndio mechi imewafikisha hapo.
Naam. Ndio. Ndio iliwasaidia kabisa.
Ndio, kwa sababu ukiangalia mechi ya pili waliweza kutoka sare, ya tatu wamepigwa na Uingereza bao 1-0.
Naam. Ndio.
Lakini pia ukiangalia kwenye kikosi cha Uholanzi pia wana wachezaji wazuri, lakini pia kutumia zile nafasi zao kidogo imekuwa ni ngumu.
Ndio. Wazuri. Ndio.
Ukiangalia Depay kwenye mechi moja anapata nafasi kama tano ama sita, hazitumii vizuri.
Naam. Ndio.
Pia naona wanategemea sana yule kinda Dumfries kufunga mabao, jambo ambalo kwenye timu ya Uholanzi halifai kuonekana.
Ndio, Dumfries. Naam. Naam.
Wako na mastriker wazuri pale ambao wanafaa kuwa wanafanya ile kazi, lakini mi nawapigia tu upato, wanasuasua bado, lakini ukiangalia uzoefu ambao uko kwenye kile kikosi nawapigia upato kushinda ile mechi.
Ndio. Wanasuasua bado. Ndio. Naam.
Safu ya ulinzi, De Vrij pale, Blind ako pale, De Ligt ako pale, tosha.
Ndio. Ni wazuri pale katika safu ya ulinzi. Ila kuna mchezaji ameweza kufanya makubwa katika tasema safu ya kati ya timu ya Uholanzi. Huyu ni nahodha wao, kijana yule Wijnaldum kutoka katika klabu ya Liverpool. Hadi kwa sasa ana bao 2 na pia ameweza kusaidia kupakua bao moja pale. Wijnaldum wamzungumziaje katika mechi hii?
Ndio, kuna wachezaji wale ambao tunasema ukienda kwa kikosi kama cha timu ya taifa wanacheza vizuri, na tukirudi kwenye club pia ina depend na ile formation ambao mnatumia kwenye club.
Ndio. Naam.
Ukiangalia kama yule Georginio akiwa kwenye timu ya Newcastle alikuwa mmoja kati ya wale wachezaji wazuri, yani wanategemea ukiwa na kina Sissoko pale, lakini akikuja kwenye timu ya Liverpool unapata kuna maguji, kuna wachezaji wako juu kidogo kumshinda, so hiyo anafunikiwa kidogo.
Georginio Wijnaldum. Ndio. Ndio. Ya Liverpool. Juu yake. Ndio.
Lakini tukienda pale kwenye Uholanzi tunapata ndio mbabe pale.
Uholanzi, yeye ndio mbabe. Ndio.
Ukiangalia kwenye ile midfield yao kuna yule De Jong kidogo, kuna Klaassen ambaye wanamweka nje kidogo, wanamtumia mchezaji kutoka Sassuolo ama Atalanta pale.
Naam. Ndio.
Lakini tukiangalia kwenye kile kikosi inabidi anajituma, yeye ndio mchezaji mwenye ako na uzoefu kwenye ile midfield yao, na tumeona kufikia sasa anafanya vizuri, amefunga mabao, anawasaidia kushinda, so ni mchezaji mzuri, so ndio
Ndio. Naam. Ndio. Aya, tuongelee mechi zimebaki mbili na mechi hizi ni mbili kubwa zaidi katika awamu ya muondoano. Mechi ya kwanza Mfaransa dhidi ya Mwingereza dhidi ya Mjerumani ndani ya uga wa Wembley. Mwingereza atakuwa nyumbani.
takuwa nyumbani. Pia tunategemea awe na nafasi kubwa, mashabiki wa nyumbani pia wanampatia motisha, lakini tukiangalia timu zote mbili zimekuwa tu timu zinabahatisha bahatisha.
Ndio. Naam. Uingereza na Ujerumani.
Uingereza ako nyumbani, mechi zote amepiga nyumbani pale Wembley, lakini unapata bao ni moja, anatoka sare bao moja, zinabahatisha
Ndio. Unasema kwamba timu zote zinabahatisha. Tukiangalia tutasema Uingereza wamebahatisha mechi zao, ndio ni ya bao moja, ndio.
bao moja, sare bao moja.
Lakini Mjerumani huyu amemlabua Ureno.
Mabao 4-2. Kisha mechi ya Hungary alikuwa anataka kupoteza, akatoka chini kuweza kupata ile sare ya 2-2.
Mara mbili, mara mbili. Ndio.
Mjerumani kidogo pale mbele unaona kwamba anafunga mabao, Mwingereza naye ameshindwa kufunga mabao ila anaziba vizuri. Mechi hii wataishindia wapi?
Pale ile mechi naona Ujerumani ataishindia katika safu ya kati.
Ndio ya kati.
Ndio.
Pale katika safu ya kati ya Ujerumani tuna kijana kama Kimmich, tuna kijana Toni Kroos pale katikati pia, na tuna Gundogan pale katikati.
Gundogan. Ukikuja upande wa Uingereza una Phillips na kuna Rice.
Ndio Declan Rice.
Ndio. Ukiangalia kwenye zile safu mbili za kati, uzoefu Mjerumani anamshindia yule Mwingereza.
Ndio Mwingereza
Lakini safu ambayo inawasaidia Uingereza sana ni ya kukaba, kwa sababu ukiangalia kufikia sasa yule Stones, Mings na Maguire amerejea, na tunaona mechi ya mwisho kwenye kikundi alicheza vizuri sana.
amerejea kwa kikosini. Ndio. Naam. Ndio.
Na ukiangalia pia safu ya ushambulizi ya Ujerumani kidogo ni butu, ingawa wanapata mabao, unaona zile mabao ni kama kubahatisha.
Naam. Ndio.
Leo Kai Havertz amepata, amepiga piga. Mechi ya Hungary, goalkeeper amefanya makosa ndio akapata bao la kwanza.
Ndio. Naam.
Kidogo ametegemea Goretzka amekuja amewapatia bao.
Ndio.
Ukiangalia mechi ambayo nyingine walishinda ni ile mechi ya Ureno.
Ndio.
Ureno tactically tuseme kwenye ile mechi
Ni kwamba Wajerumani waliwazidi.
waliwazidi, lakini jinsi ambavyo Mreno walikuwa wamekuja kwenye ile mechi kidogo wakaona wakaenda kubadilisha tactics kwenye uwanja, walikuwa wanakuja wakabe kidogo kidogo, wakaona Mjerumani pia hajakuja kuattack, amekuja kukaba pia.
Ndio. Ndio. Kukaba, ndio. Ndio.
So Mjerumani kuona Ureno yule anakaba sana, unajua pia wale Wajerumani tunajua counter attack football pia ni wazuri, na pale hivyo kidogo kidogo washapata on goal pia.
Wakafungulia. Ndio. Naam. Kuna vijana wenye kasi pale katika kikosi cha Ujerumani.
Ndio. Ukilazimisha pale tu siku zote unasema hey, tumeletwa sana, wacha tufunge hapa tutoe nje tupumu.
Ndio. Ndio.
Kina Diaz pale washafanya mistake, Guerreiro wamepiga
Aliweza kujiweka yule Guerreiro.
kujiweka mabao mawili pia kidogo kidogo wale Ujerumani wamepata mabao mengine mawili, lakini tactically waliwashinda wale Ureno.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini tukiangalia tu kusema ukweli, ikija ni safu ya kufunga kidogo hawapati magoli
Naam. Ujerumani wako juu ya Mwingereza.
ndio
Mechi ile Uingereza ama Ujerumani?
au Ujerumani.
Ujerumani watakuwa wanampiga Uingereza. Kisha mechi ya mwisho kubwa hii kati ya Mreno na Mbelgiji. Ukiangalia timu ya Wareno waliweza kumaliza watatu katika kikundi chao, kisha Mbelgiji aliweza kuongoza kundi. Lakini hapa kuna mibabe wawili, Romelu Lukaku, Cristiano Ronaldo. Nani anatamba?
Pale kwenye ile mechi naona timu zote mbili safu ya ushambulizi imekuwa ikifanya sawa, lakini sasa vita itakuwa pale katikati.
Ndio. Ndio. Katikati.
Tumeona Renato Sanches amekuja kwenye zile mechi ya kwanza akaonjeshwa, ya pili akaingia akafanya vizuri.
Ndio.
Pia Ujerumani ya Ufaransa umeona venye amehangaisha akina Pogba hapo na Kante.
Mechi ya tatu. Ndio. Aliwazidi Labile Pogba pale, akamzidi pia N'Golo Kante.
Ndio.
N'Golo Kante ile mechi ya Ureno kidogo alikuwa chini.
Na tukienda kwenye hii mechi unakuta anaenda kukutana pale sijui na Dendoncker na Tielemans.
Naam. Na Tielemans na kuna kijana yule Kevin De Bruyne.
KDB pale anapambana na kina Diaz pale pale mbele.
Ndio.
Kwa hivyo hatuwezi tarajia KDB anakuja hapa kukaba, lakini shida yangu tu ni moja, iwapo ile safu ya ulinzi ya Ubelgiji itaweza kudhibiti ile kasi ya ushambulizi wa Ureno, kwa sababu ukiangalia pale Jota anakimbia, yule Ronaldo anakimbia, Bernardo pia ana chenga zake za maudhi, na ukiangalia ile safu kidogo ya Ubelgiji, yule Toby kidogo wasiwasi ya kwenye mechi unaona kidogo ana wasiwasi.
Naam. Ndio. Ndio. Itasua ya ushambulizi wa Ureno. Ndio. Ndio nimeona. Naam. Ndio.
Vertonghen pia ile kasi, iwapo watamleta Vermaelen pia kasi, ni wazee wale, umri unaenda kuwagonga.
Ndio. Naam.
Pia kuna pale wanabahatisha, kuna yule Boyata ni mzuri, lakini ukiangalia ile formation ya back three, mkikosa kukaba vizuri na mnacheza na timu ambayo iko na washambulizi wako na kasi kidogo, mnaweza kutoboka na mnafungwa mabao mengi kweli.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa pale kwenye ile mechi timu zote zinashambulia vizuri, so pale safu ya ulinzi ya timu zote mbili ndio itaamua ule mchezo.
Ndio. Naam.
Wakisimama vizuri wataweza kudhibiti mchezo kidogo, wakisuasua kusema upande huu mwingine KDB na Lukaku wanafanya vizuri, upande ule mwingine Cristiano.
Ndio.
Unajua hizi ndio mechi ambazo Cristiano anataka kuunda jina nazo.
Cristiano Ronaldo ni kama ile mechi ya Ufaransa.
Ndio Cristiano lazima athibitishe Cristiano niko kwa hii mechi.
Ndio. Ndio Cristiano.
Ndio,
Naam, ukiongelea Cristiano Ronaldo, nataka tudadisi vikosi vyote viwili, upande wa Ubelgiji na upande wa Ureno. Tukianza na upande wa Ureno, wana kikosi kizuri nyuma, mbele hadi katikati pale umesema ndio watakuanza kushindia mechi ile.
ndio,
Tukiangalia kikosi hichi cha Ureno, kuna kijana Bruno Fernandes. Hadi kwa sasa katika dimba hili hajaweza kuonekana. Kisha pale mbele tuna yule Cristiano Ronaldo na vile umemtaja kijana Renato Sanches na Bernardo Silva. Bernardo Silva huyu umesema kwamba anachenga za maudhi zitakuwa zinaisaidia Ureno.
ndio.
Lakini swali kubwa inakuja kwa kijana huyu Bruno Fernandes kutoka Man United. Unaona kwamba Fernandes Kusuasua mechi hizi mbili, kusua ile mechi ya tatu akaingia kama mchezaji wa akiba. Mechi hii dhidi ya Mbelgiji, unaona kwamba Fernandes ataweza kuwa yule Fernandes ambao watu wameweza kumzoea, aisaidie kikosi cha Ureno?
Kidogo kuna jambo ambalo siku zote nasema Wafula, kuna wachezaji ambao wakiwa kwenye kikosi ambacho tunasema yeye ni main man anaweza kushine zaidi.
Ndio. Ndio.
Unakuta kama, wacha nikupatie mfano na Sanchez.
Ndio.
Alexis Sanchez akiwa Arsenal alikuwa mchezaji ambaye tunamtegemea sana yeye, yule tu ndio Arsenal.
Alexis Sanchez, ndio. Ndio alikuwa nguli, ndio. Ndio alikuwa tegemeo pale Arsenal, naam.
Bila Alexis Sanchez, yani bila Alexis Sanchez Arsenal haiwezi kupata matokeo.
Ndio. Naam.
Kwenda pale Manchester, Sanchez akapata pale, kuna Pogba ni kusema, kuna Rashford, kuna wachezaji wazuri.
Kuna Pogba ndio, kuna Rashford pale.
Yani yeye pale imekuwa yeye pia arudi kwenye ile level ya kila mmoja.
Naam. Level ya kila mmoja wao, ndio.
Sasa ukiona yule Bruno Fernandes misimu miwili ambayo imepita pale kwenye kikosi cha Manchester, yeye ndiye amekuwa main player.
Ndiye amekuwa mbabe pale.
Ndio.
Lakini kuingia Ureno anakutana na mibabe wengine.
Ukiingia Ureno pale unapata kila mtu anaijua pale.
Ndio.
Cristiano anajua, Jota pia anakuja pale anajitambua, Bernardo anajua.
Naam. Ndio.
So itabidi tu inakuwa vigumu sana.
Inakuwa vigumu kwa Bruno Fernandes kuonesha makali yake.
Ndio.
Naam, tukiingia kikosi cha Ubelgiji, Kevin De Bruyne tumeona makali yake. Kuna mechi ambayo Ubelgiji walikuwa wanaenda kupoteza, mechi ambayo waliweza kupiga dhidi ya Denmark.
Ndio.
Na Kevin De Bruyne akaweza kuingizwa, akaweza kupakua bao moja na kuweza kupiga moja. Kevin De Bruyne tumeona amekuwa na dimba nzuri hadi kwa sasa. Romelu Lukaku yule ana mabao matatu, ameweza kucheza vizuri sana. Ila kuna mchezaji mmoja amepotea, mbabe yule Eden Hazard. Unaonaje Eden Hazard katika mechi hii ya Ureno dhidi ya Mbelgiji? Najua kwamba Eden Hazard huenda akaanza mechi ile.
Hazard ndio ni mchezaji mzuri ambaye unaweza mtegemea kwenye zile mechi kubwa, lakini tunaona kiwango chake cha mpira kutoka ende pale Real Madrid kimeweza kushuka kidogo.
Naam. Ndio.
Yule kocha ameweza kumjumuisha kwenye mechi kadhaa ndio aone kama ile form itaweza kurudi, lakini kidogo tunaona ako kile kiwango ambacho tulikuwa tunajua ni Hazard kidogo, lakini hayuko effective kama kitambo, lakini tunaweza mtegemea pia kwa, unajua pia tunasema ile experience siku zote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mchezaji ambaye tulikuwa tunajua ni Hazard, anything can happen kwenye ule mchezo.
Ndio. Naam. Naam.
So anaweza ingia abadilishe ule mchezo, ama pia anaweza ingia pia flop.
Ndio.
Ita depend tu na venye Hazard ataamka ile siku.
Naam, mechi hii kati ya Ureno na Mbelgiji nani anabeba siku? Ni ngumu ile.
Ngumu sana.
Ndio.
Lakini nampigia mwana Ubelgiji upato kwa sababu mimi najua Portugal akipita pale.
Utakuwa unampigia. Naam, atakuwa na
Si unajua Portugal tu siku zote.
akishapita pale atakuwa anatuataji.
Ile Euro ingine ambayo ilipita, Portugal ilipita kama best loser na alienda akiwa amebeba lile kombe.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nampigia Ubelgiji upato.
Unampigia Ubelgiji upato. Kisha kauli ya mwisho kuhusiana na mechi hizi za muondoano, timu gani unaipigia upato ama unaona kwamba itakuwa inapita hata jili la Euro?
Kufikia sasa kuangalia michezo ambayo imechezwa hatua za makundi, timu ya Italia imekuwa ikifanya vizuri, pia Ubelgiji imekuwa ikifanya vizuri, lakini hizi timu zingine naona tu zimekuwa tu zikibahatisha bahatisha.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hivyo hizo ni timu mbili ambazo napigia upato kushinda zile mechi.
Naam. Shukran sana mtazamaji kwa kuweza kutenga muda kuungana nasi. Kipindi hewani imekuwa Bohari la Spoti, lakini kabla niondoke, ningeweza kumshukuru mwelekezi wa kipindi, huyu ni James Kulu, na wote waliofanikisha mchakato mzima. Hadi wakati mwingine, ungana nami kabisa, ni Elvis Wafula akiridhia Maulana.